Sambamba na utunzaji wa kumbukumbu, napenda kusisitiza matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki, yaani EFD. Wafanyabiashara wote wenye mauzo ya kuanzia milioni 14 kwa mwaka, ambayo ni kama shilingi 30,000 kwa siku, 38 kwa siku, wanatakiwa kuwa na mashine na kuzitumia katika kila mauzo au shughuli wanazozifanya za kibiashara. Mantiki hiyo, naomba kutoa rai kwa wafanyabiashara wote walioko katika mkoa wa Kilimanjaro na Tanzania kwa ujumla, wanaostahili kuwa na mashine wawe nazo na kuzitumia ipasavyo.
Mkoa wetu uko mpakani. Mipaka kwa kawaida ni sehemu kubwa sana ya mnyororo wa faida, kuwa na mipaka. Lakini sisi, Mheshimiwa Kamishna, na wewe unajua, sisi mipaka yetu hasa huku kaskazini, kwingine mimi sifahamu, huku kaskazini kwetu huku bado sisi mpaka haujazalisha mnyororo wa faida. Bidhaa zinaingia nyingi kutoka nchi jirani, zinatoka kidogo sana kwenda kwetu, kwenda kwao, kutoka kwetu kwenda kwao. Na hata imejengeka dhana kwamba Tanzania ni lazima tuwapelekee, na unapopelekewa unaletewa na visivyofaa. Lakini lazima tubadilike na tuanze kuwaonyesha wenzetu kwamba na sisi ni watu, tuko duniani, tunaleta vitu.
Kutoka Nairobi, Mombasa pia. Ulikuwa unaleta mzigo labda gari 10 kwa mwezi, unakuja kuleta gari moja kwa mwaka. Ukiangalia hapo serikali mimi naona inapoteza mapato makubwa sana.
Machuma yapo hayana kitu chochote kule. Kama ni rate ziko juu, labda TRA ingeangalia namna gani ya kuzipunguza ili wafanyabiashara wengi waweze kuweka mabango yao na kutangaza biashara zao, waweze kufanya biashara. Maana biashara ni matangazo. Sasa ukishindwa kuweka matangazo kwa sababu ya rates zimekuwa kubwa, basi inakuwa ni shida na serikali inakosa mapato yake. Hayo ni yangu.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.